Na sheria. Ni katika kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, karibu sana. Leo hii tunaitazama rasimu ya katiba mpya, mchakato ambao uko katika hatua ya Bunge Maalum la Katiba ambalo hivi sasa linaendelea na vikao vyake kule mjini Dodoma, wajumbe kuangalia namna gani ya kuboresha au kuongeza baadhi ya vifungu ambavyo wanadhani kwamba vinaweza vikasaidia kupata katiba bora ikiliongoza Tanzania hili kwa miaka mingine ijayo. Kumbuka katiba iliyokuwa nayo tumedumu nayo kwa zaidi ya miaka 50, na sasa tunaangalia kurekebisha au kukua na katiba mpya ambayo itatuongoza kwa miaka mingi mingine ijayo. Basi kuzungumzia mada yetu ya leo tunaye Humphrey Polepole, yeye ni mdau wa maendeleo. Karibu sana kwenye studio za Channel 10.
Nashukuru sana, asante.
Humphrey Polepole pia mtakuwa mnamfahamu mtazamaji, ni mmoja wa wajumbe ambao walikuwepo katika ile tume ya mabadiliko ya katiba ambayo iliundwa kwa ajili ya kuendesha mchakato huu ambao hivi sasa tumepata rasimu ya pili ya katiba. Kumbuka walikuja na walienda mikoani kutafuta maoni na hatimaye kuja na rasimu ya kwanza ikafanywa maboresho, na sasa ni rasimu ya pili ambayo inajadiliwa na Bunge Maalum la Katiba. Lakini hata hivyo mchakato wa bunge hili, kama utakumbuka mtazamaji unafuatilia sana mwenendo huu, utaona kwamba kidogo umeingia na kuto kukubaliana kwa baadhi ya wabunge na kusababisha baadhi ya wabunge wa jumbe hili wa baadhi ya wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba kususia vikao na wako nje ya vikao, na zimekuwepo hoja kwamba bwana, hili bunge linaloendelea hivi sasa livunjwe, kwa nini hakuna maridhiano? Sasa hebu tuanzie hapo Humphrey Polepole, ni kweli kwamba rais hana mamlaka kulivunja bunge? Maanake mwanasheria mkuu ameshasema kwamba rais hana mamlaka kulivunja ili bunge. Watu wengine wanasema rais ana mamlaka kulivunja ili bunge. Wewe mtazamo wako uko wapi?
Mimi nakushukuru sana David. Mimi nachoweza kushauri ama kusema ama mtizamo wangu ni kwamba tusiondolewe kwenye hoja ya msingi. Tusiondolewe kabisa kwenye hoja ya msingi. Hoja ya msingi hapa ni kupata katiba mpya. Na huu nitasema kama mtizamo wangu mimi. Hoja ya msingi ni kupata katiba mpya, na tunatakiwa kuelekeza jitihada zetu zote kwenye kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanapata katiba mpya kama ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa ameahidi ile mwishoni mwa mwaka 2010. Lakini pia kama ambavyo sheria ya mabadiliko ya katiba, sheria mama ambavyo ilionyesha moyo, spirit ya kupata katiba mpya kwa mtindo huo. Nafahamu ratiba imekuwa tofauti, lakini bado kama dhamira ya dhati na safi, nia na uwezo tunao wa kupata katiba mpya upo, bado tunaweza tukapata katiba mpya. Sasa hili swala kwamba tuvunje bunge ama tusivunje, maana yake tunajadili kuhusu chanzo cha tatizo na tatizo lenyewe. Ukitaka kulitatua, kuondokana na tatizo ambalo linatukera, huwa haulitazami tatizo, huwa unapaswa kutazama chanzo cha tatizo. Na naweza kukiri kwamba hatujafanya kazi kubwa kwenye kuhakikisha kwamba tunaondoa chanzo kilichopelekea mkwamo au kuonekana mkwamo wa mchakato huu. Mimi binafsi ningeweza kusema sababu za kukwama zinajulikana wazi, ziko wazi kabisa. Sioni tukisema tatua hilo, tunaweza kuorodhesha kabisa,
Na unadhani kwa mtazamo wako hizo sababu zinatatulika?
zinatatulika kabisa. Ni kiasi cha watu kusimama imara, thabiti kabisa na kwa nia moja.
Wapi unadhani tumekwamia sasa?
Bila kuingia kwenye, kwa sababu ya muda wetu, ningesema tu kwamba tumeshindwa kukubaliana kazi ya msingi kwamba tunaandika katiba mpya kutoka kwa wananchi. Wananchi wametoa maoni yao, wamesema mambo hayo. Maoni yapo hapa kwenye rasimu. Hoja mojawapo ni kwamba maoni haya hayajadiliwi. Na tunaposema hayajadiliwi haimaanishi hawaisomi au kuipitia rasimu hii, hapana. Lakini tunasema yaliyomo humu ndani mnatakiwa kuyajadili na kuyaboresha. Ndivyo ambavyo spirit imekuwa kutoka mwanzo wa mchakato mpaka mwisho wa mchakato utakavyokuwa. Jadilini haya, boresheni haya, kama mtaongeza ama kufuta, lakini ni katika kuboresha. Chochote mtachokifanya mnaboresha waraka huu. Na hii ngazi ya sasa sio ya kwanza, hata ngazi iliyopita ilikuwepo, ilifanya kazi ya kuboresha. Sasa unapoona tunaenda kufanya kitu tofauti na kuboresha, tunaenda kuleta kitu kipya ambacho wala hakiboreshi kilicholetwa, hilo ni tatizo na tunatakiwa tulijadiliane kwa maridhiano ni.
Kwa hiyo hapo ndio nadhani kwamba kwa hoja ya kuvunja bunge hukubaliana nayo, na unakubaliana nayo hoja ya kuvunja?
Sasa hoja hii ya kuvunja, mimi kwanza niseme hivi, kusema livunjwe ama lisivunjwe, mimi ningesema kuvunja au kutovunja ni kudili na matokeo.
Kwanza tujikite kwenye nini kimetukwamisha kwa hoja na sababu. Hilo la kwanza. Lakini la pili umelieleza, rais sasa akatupiwa mzigo kwamba bwana, sasa wewe ndio una dhamana ya jambo hili, vunja. Lakini wengine wanasema rais hana mamlaka ya kuvunja. Labda mimi tu leo niwaambie Watanzania kwamba kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ya mwaka 77, rais wetu ana madaraka makubwa sana na anaweza kufanya karibu kila kitu. Katiba hii na sheria za nchi zinampa uwezo rais wa kuteua, na ukisoma sheria ya tafsiri, sheria namba 1 kifungu chake cha 48 kinazungumzia mamlaka ya kufanya uteuzi, lakini pia na kutengua uteuzi. Na ukiisoma vizuri sheria hiyo ya tafsiri ndio ambayo inaeleza, inatoa utaratibu wa namna ambavyo tutaenenda tunapokuwa tunatenda mambo sehemu fulani, sehemu mbalimbali, na tafsiri ya yale ambayo tunayatenda kisheria. Kwa kama rais ndio alikuwa na dhamana ya kuteua, anaweza kutengua uteuzi. Aliwateua wote wale 600 na kitu. Lakini mimi nitaka kuweka hiyo rekodi sawa sawa kwamba sheria inampatia Mheshimiwa Rais uwezo wa kufanya lolote ikiwemo kutengua uteuzi wa wale ndugu zetu na shughuli isiendelee. Lakini mimi sipendi tufike hapo. Mimi nataka tuna kazi nyepesi tu. Kutengua hii naona ni kazi ngumu zaidi. Kulivunja bunge hili ni kazi ngumu zaidi. Kazi nyepesi ambayo hatujaifanya, sio tumefanya tumeshindwa, hatujaifanya na hatujawaeleza watu kwa sauti moja ya upole, lakini ambayo inaonyesha tuko makini na jambo letu, kwamba msifanye mchezo na sisi kupata katiba mpya. Imeruhusiwa tuzungumze, tumezungumza. Sasa tuheshimu maoni ya wananchi na uhalisia wa namna ambavyo mambo yako, halafu tuendelee mbele.
Polepole mjadala mkubwa mpaka imeleta sintofahamu ni kuhusiana na serikali mbili, serikali tatu, na kuna baadhi ya hoja hata baadhi ya vyombo vya habari vimenukuu hivi juzi tu kwamba hii rasimu ambayo mmetutayarishia ninyi mliokuwa wajumbe wa ile tume ni kwamba imezungumzia serikali mbili. Yaani kinadharia ni serikali mbili, ingawa ninyi mmesema serikali tatu. Hebu tufafanulie.
Asante sana. Na mimi nimesoma, kuna gazeti moja la wiki limetoka juzi limeeleza habari hizi. Ni bahati mbaya sana kwamba mambo haya yanatoka namna hii. Ni uhuru wa habari na uhakika hata wale waliokuwa wamenukuliwa kwenye gazeti ama walisema hivyo kwa kutokufahamu, na hii si dhambi, ama walisema hivyo wakiwa na mpango madhubuti kabisa wa kuhadaa umma. Na hili ni nzuri tukalifafanua. Rasimu iliyopendekezwa na tume baada ya kupokea maoni ya wananchi, toleo la pili, ni rasimu ambayo inapendekeza muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa shirikisho lenye mamlaka kamili na lenye serikali tatu linalotupatia nchi moja. Muundo wa shirikisho unafahamika. Ameeleza pale kwamba kwenye ile gazeti kwamba kuna mambo yasiyokuwa ya muungano yamewekwa kwenye rasimu.
Rasimu.
Kwa akasema huenda sisi tulipokuwa tume tulijisahau tukafikiri kwa serikali mbili tukasema ni serikali tatu. Si kweli. Katiba ya shirikisho ndio huwa katiba kuu ya nchi. Na sisi hapa nyumbani tulipopewa dhamana ya kufanya hivi tukasema hii ndio katiba kuu ya nchi, ndio inayotoa hamasa hata kwa katiba ya Tanganyika na katiba ya Zanzibar. Hii ndio katiba ambayo inatoa maelekezo kwa katiba ya Tanganyika na kwa katiba ya Zanzibar. Hii ndio katiba inayoeleza dira, matarajio yetu, maono yetu kama taifa. Kwa sababu Zanzibar na Tanganyika sio mataifa wala sio nchi. Nchi ni moja, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika katiba na katika uandishi na usanifu wa katiba hizi za kileo, hizi zinazoitwa programmatic constitutions, ni katiba ambazo zinajumuisha ndoto, matarajio, sera za kitaifa, maelekezo ya msingi ambayo katiba inayatamka ili sasa vyombo vilivyopewa dhamana ya kutekeleza kwa ngazi yoyote, na inazungumziwa Vyombo vyote kwa maana ya serikali, bunge na mahakama vinakuwa vinapokea hamasa kutoka kwenye eneo hili.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba rasimu hii ndio itakuwa ukuu kama iliyopita ndio ukuu kuliko hizi nyingine.
Yaani ndio itakuwa ndio sheria kuu ya nchi na inayoelekeza zile sheria zinazofuata zote chini yake. Sasa ili eneo la malengo makuu liko hivyo hata kwenye katiba ya sasa. Sema sisi tulichokifanya tumelipambanua zaidi. Katiba ya sasa hii ya mwaka 77 haijafafanua vizuri, imeeleza kwa ujumla ujumla. Sisi huku tumeeleza unapozungumzia lengo kuu, lengo kuu ni lipi? Lengo kuu ambalo ukilitamka unaliona taifa miaka 50 inayokuja. Halafu lengo kuu kitaalamu huwa lazima liende sambamba pamoja na malengo mahususi. Kwa tukasema malengo mahususi tuyaweke katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kijamii, kiutamaduni na kimazingira. Kwa huko ndani tukaeleza misingi ya mambo gani yafanyike katika kila nyanja ambayo yatatuwezesha kufikia lengo kuu. Hayo yanatamkwa kama misingi. Katiba ya Tanganyika na ya Zanzibar na sheria zao na mikakati yao na utendaji inapaswa kupokea hamasa kutoka kwenye malengo hayo makuu katika sura hiyo ya pili ambayo inazungumza malengo makuu pamoja na sera za kitaifa, na ndio msingi wa mwelekeo wa shughuli za serikali. Lakini eneo hilo kwa mujibu wa utaalamu na elimu ya katiba na mambo haya ndani ya katiba huwa si jambo ambalo linadaiwa mahakamani. Ndoto huidai, ndoto inakupa hamasa. Kwa sisi kuandika mambo ya kilimo humu ndani hatukumaanisha tumejumlisha mambo ya Tanganyika, la hasha. Tumeeleza sisi mambo ya kilimo, tumeeleza mambo mengi, haki ya kupata msaada wa kisheria, tumeeleza haki ya kupata hifadhi ya jamii, tumeeleza mambo ya wakulima, wavuvi, wafugaji, kwa sababu hiyo ndio ujumla wa taifa letu. Hiyo ndoto lazima iwe ndani, na tunasema eneo hilo tunaita si jambo ambalo unaweza kulidai mahakamani, lakini jambo ambalo linatupatia hamasa, na serikali inatakiwa iripoti katika serikali kila mwisho, kila baada ya muda fulani kwenye bunge kueleza kwamba jamani, katika maeneo haya kupitia ile tume ya uhusiano na uratibu katika Jamhuri ya Muungano, Tanganyika na Zanzibar tumefanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu kwa mara ya kwanza pia Jamhuri ya Muungano inapewa kazi ya kuratibu, kuhakikisha na kufuatilia kuwiana kwa sera kwa mambo yasiyokuwa ya Muungano.
Nakushukuru sana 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 Bwana Humphrey Polepole, lakini kabla ya kuendelea zaidi, mtazamaji, tupate pumziko fupi afu kisha tutaendelea na mjadala wetu.
Habari, naitwa Salma Mzirai, unatazama Channel 10. Wakati Channel 10 inaendelea kupanua wigo wake wa matangazo, sasa tunapatikana kupitia vingamuzi vya Star Times, Zuku TV, Azam Media, Ting pamoja na DSTV channel namba 292.
And remember, now we're on DSTV on channel number 292.
Lakini zaidi kupitia satellite kwa frequency zifuatazo: Channel 10 kilicho bora kabisa.
Na mtazamaji wetu, sasa tunaendelea na mjadala wetu na mgeni wetu hapa studio ni Humphrey Polepole ambaye tunaitazama rasimu ya katiba tulipo katika swala zima la bunge maalum la katiba. Tumezungumzia kwa kirefu kuhusiana na mambo ya ile serikali mbili, serikali tatu. Naam, kuna hoja nyingine kwamba mambo ya serikali za mitaa ziingizwe katika hii rasimu ya katiba mpya. Hilo unalionaje?
Nashukuru sana, na hilo nalo nilieleze. Ni bahati mbaya kwamba na kila siku, na ndio maana sisi tunajikuta tunalazimika kuendelea kutoa elimu kuhusu rasimu, kwa sababu ni kama watu wengine baadhi hawajasoma na kuelewa. Serikali za mitaa hata leo hii kwa katiba hii sio jambo la muungano. Serikali za mitaa ile tunaita ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa ni kwa Tanganyika au Tanzania bara peke yake. Zanzibar wana utaratibu wao wa tawala za mikoa na serikali zao za mitaa, tena wana mfumo karibu tofauti na huu wa kwetu Tanzania bara, kwetu kote Tanzania, lakini upande huu wa Tanzania bara. Kwa kusema serikali za mitaa kwa ujumla wake ziingizwe kwenye katiba ndio jambo lile lile unarudia kusema mambo ya Tanganyika yawekwe kwenye katiba ya muungano, mambo ya Wazanzibari wapewe Wazanzibari wenyewe.
Kwa hiyo bado
Hasara yake inarudi kusema Mambo ya kimaendeleo ya Tanganyika ashughulikie Jamhuri ya Muungano, mambo yote ya kimaendeleo ya Zanzibar ifanye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hapo umewatenga Watanzania kwenye makundi mawili: Watanzania wa Tanganyika wanaohudumiwa na Jamhuri ya Muungano, Watanzania wanaoishi Zanzibar wahudumiwe na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hicho ninachokisema kinatugawia taifa letu. Serikali za mitaa kuziweka humu za Tanganyika ni makosa, ni makosa kabisa, si tu ya kiuandishi lakini pia kiusanifu.
Kwa hiyo hizo zitakuwa zinashughulikiwa na ile serikali ya Tanganyika.
Hizo zinatakiwa ishughulikiwe na katiba ya Tanganyika kama ambavyo leo hii zinashughulikiwa na katiba ya Zanzibar. Lakini pia unapotoa maoni haya uwe pia unataarifiwa na uhalisia. Katiba ya Zanzibar leo hii imechukua jumla mamlaka yake kwa serikali za mitaa na tawala za mikoa. Imesema rais wa Zanzibar ana mamlaka ya kufanya uteuzi, kuteua, kuigawa Zanzibar kwenye mikoa na wilaya kwa mtindo huo, rais wa Zanzibar. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema rais wa Jamhuri ya Muungano ndo ana mamlaka hayo na ataigawa Zanzibar kwa kushauriana na rais wa Zanzibar. Lakini katiba ya Zanzibar ya 2010 hapo juzi imeondoa mamlaka hayo ya rais wa Jamhuri ya Muungano, na kitendo chochote cha kuchukua serikali ya mtaa na muundo wake na mfumo ya Zanzibar kuingiza kwenye katiba ya Muungano, hiyo ndio inaitwa nini sasa? Serikali moja ile ambayo haikubaliki. Na mimi napenda tuzungumze ukishaanza kuchukua vitu vile ambavyo kidesturi si vya muungano ukaviweka kwenye katiba ya muungano, maanake hiyo ni serikali moja.
Yaani kwamba tuwe na serikali moja.
Serikali moja ile ambayo haikubaliki. Sisi tumependekeza muundo wa shirikisho lenye mamlaka kamili, nchi moja, serikali tatu.
Unadhani
Halafu tukiambia serikali ya Jamhuri ya Muungano ishughulike na mambo ya muungano, lakini itusaidie kufanya uratibu kwa namna hiyo. Lakini unapoanza kusema tuweke mambo ya Tanganyika substantively, yani kwa vifungu mahususi, maana yake ndio unaifanya Tanganyika ndio Jamhuri ya Muungano.
kwa itakuwa ni kama tulivyo sasa.
Ndio kama tulivyo sasa, na ndio tatizo lenyewe la msingi.
Vipi kuhusiana na swala zima la kuwapata viongozi wa umma? Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba hii rasimu haijaainisha mpango mzuri wa namna gani viongozi wa umma watakuwa wakiteuliwa.
Sasa kabla sija kwenye hilo na nikimalizia kwenye serikali ya mtaa, ndio maana kwenye rasimu tumeweka msingi, principle, kwamba Tanganyika na Zanzibar muwe na serikali za mitaa, na tunataka serikali za mitaa ambazo zimegatuliwa ni za wananchi. Hiyo ni principle. Kwa maana watakachofanya kikienda kinyume na msingi huu, wamekwenda kinyume na katiba. Sasa kuhusu mambo ya vetting, gazeti hili tena likaendelea, wakasema wale ndugu zetu kule kwenye kamati, sikumbuki kamati namba ngapi, kiongozi mmoja akasema hata hii rasimu haijaweka mambo ya vetting. Nikasema hii rasimu imejaa taratibu za namna ya kuwapata viongozi. La kwanza, ukienda kwenye ibara ya 185 ndio inaeleza hapo, kwanza, uteuzi wa viongozi na watumishi katika taasisi za serikali. Inakueleza hapo mambo ya kuzingatia kwenye uteuzi: taaluma na weledi, uwakilishi wa kila upande wa Jamhuri ya Muungano. Hayo mambo ya msingi kabisa. Lakini ukiondoka hapo, ukienda kwenye ibara ya 184 inaeleza misingi mikuu ya utumishi wa umma. Katiba itamke hivyo kwamba utumishi wa umma ni dhamana, utumishi wa umma ni kudumisha viwango vya juu vya maadili ya kitaaluma. Inaeleza vizuri kabisa 184. Lakini ukienda 191, nataka kuzungumzia mambo haya ya vetting, inazungumzia hii inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Vetting ni ule utaratibu wa kuwapata viongozi, mchakato, namna gani tunawapata ili tusipitishe viongozi ambao labda tunatashwishi nao. Tume ya Uchaguzi tumeiwekea kamati ya uteuzi iwachambue, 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 iwachambue. Alafu baada ya hapo ndo majina sasa yanakwenda. Hilo ni eneo moja. Lakini ukienda kwenye eneo lingine ni tume imewekwa, tume ya maadili ya viongozi. Hiyo kazi yake iko pale 203, 203 majukumu ya tume ya maadili ya viongozi. Ukiangalia 203 ibara ndogo ya kwanza F inasema kufanya upekuzi kwa kiongozi wa umma anayepewa dhamana kabla ya kuingia madarakani.
Upekuzi kwa maana gani?
Yaani upekuzi tunataka tukuelewe wewe inside out.
ndani nje, kwamba wewe ni mtu ambaye sio malaika, lakini hatuna shaka na wewe kama binadamu, kwamba wewe usishike ofisi ya umma una matatizo yako ambayo kwa udhaifu wa vyombo vyetu tumeshindwa kufahamu. Sasa kikatiba vyombo hivi vinawezeshwa kuhakikisha ya kwamba wale watakaopewa nafasi za utumishi na uongozi wa umma wawe sio malaika, lakini wawe watu ambao hatuna tashwishwi nao. Na ndio maana hata huku mwanzoni tukasema hata kiongozi wa umma kwenye utii na miiko atakapotuhumiwa, ile ibara ya 21 ibara ndogo ya 3, atakapotuhumiwa kwa makosa ya kimaadili, udhalilishaji wa mtu au kijinsia, wizi au ubadhirifu wa mali ya umma, sio mpaka athibitike, atakapotuhumiwa asimamishwe kazi mpaka swala lake limalize. Ni kwa sababu gani? Watu walisema sana mambo ya utumishi na uongozi wa umma yameshuka maadili, na sisi tukasema kwenye kila nafasi kwa vetting nyingine kuongeza uwajibikaji.
Kwa hiyo inasaidia kuongeza uwajibikaji pia na.
Kwa hakuna nafasi ya umma ambayo mtu atachomoka tu akaingia.
Asante.
Kila sehemu kwenye rasimu hii tumeainisha utaratibu wa kuwapata viongozi hawa.
Naona muda unakimbia sana sana. Na kuna hoja nyingine ambayo swala limeibuka za uraia pacha, na hata juzi katika mkutano ule wa diaspora ambao umefanyika hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, wanaona kwamba rais alisema swala la uraia pacha halijazungumziwa katika rasimu hii ya katiba, na wanaona kwamba inabidi wapigie nguvu zaidi.
Hawa ndugu zangu,
Kama serikali inasema haina tatizo lao, ninyi ili mkono alitazama vipi? Manake limeingia vya kutosha?
mimi nieleze kwamba ndugu zangu, tusome rasimu. Jambo la unajua, useme hivi uraia umezungumzwa kwenye rasimu. Uraia umezungumzwa kwenye rasimu. Umezungumzwa kwenye sura ya 5. Na uraia kwenye sura ya 5 umeeleza uraia wa Jamhuri ya Muungano ni wa namna gani. Uraia wa Jamhuri ya Muungano ni wa namna moja na unapatikana kwa njia mbili, kuzaliwa au kujiandikisha. Lakini katiba huwa inaweka masharti pia. Tukasema na katika mjadala tuna ndugu zetu ambao kwa mazingira mbalimbali waliondoka wakaenda ughaibuni wakachukua uraia mwingine kule. Kwa mujibu wa sheria za nchi sasa, ukichukua uraia wa nchi nyingine unakuwa unapoteza haki yako wewe ya kuwa na uraia wa Tanzania. Sasa tunasema ile ibara ya 59 inaitwa hadhi ya watu wenye asili na nasaba ya Tanzania, ila wakirudi nyumbani tuwatambue kama ndugu zetu, warudi wasaidiwe.
No, pesa muda una dakika moja tena. Kwa swala la uraia pacha kwa ujumla linazungumzika.
Yaani swala la uraia pacha si kwamba apate kule apate huku. Hapa akija tutakuwa tunamtambua, atabaki raia wa kule, ila hapa tutamtambua kama ndugu yetu wa asili na nasaba. Atapewa haki zote isipokuwa haki za kisiasa na kwa kiasi haki za kiuchumi. Hawezi kufanya kazi jeshini, hawezi kufanya kazi kwenye taasisi nyeti, hawezi kuteuliwa kwa mbunge, kuchaguliwa kwa mbunge, waziri ama rais, na vitu kama hizo. Hizo haki za kisiasa ziko limited. Ila haki zingine, kusoma, afya, kununua viwanja, ajenge nyumba yake na nini, aingie airport bila kulipa visa, zote wamepewa.
Wao wanaona kwamba ni vyema ingekuwa pia anatambulika na kuwa na cheti cha kuzaliwa kwamba ni Mtanzania, kwa sababu si kweli. Kwa nini mnaona kwamba
Tunakataa kwa sababu moja. Swala la uraia pacha sio kwamba tu wewe una passport na mimi nina passport, ni zaidi ya hapo. Hivi unapokuwa raia wa Tanzania kwa mfano, una kiapo chako cha utii kwa nchi yako, utaishi utakufa ukiitunza na kuitetea nchi hiyo. Unapokuwa na uraia pacha, kisheria hauwezi kuwa na viapo vya utii kwa nchi mbili. Utatakiwa uwe umefanya kimoja na kitakuwa kina nguvu dhidi ya kingine. Na sisi tunasema tusiende kwenye zile technicalities za kisheria, tuseme tu ya kwamba wewe umeamua kuwa una uraia wa Marekani, baki na uraia wako. Ukija hapa nyumbani utakuwa kama ulivyokuwa mwanzoni, isipokuwa kuna haki za kisiasa na kwa kiasi za kiuchumi, hizo waachie wenzako ambao wako hapa wana uraia mmoja wa Tanzania. Kutaka kila kitu pia ni ubinafsi.
Asante sana.
Ehe.
Nakushukuru, naona mjadala wetu ni mzuri sana, muda umetukatili, nadhani tutafanya mchakato ili tuje tumalizie baadhi ya hoja nyingine.
Nakushukuru sana. Nashukuru sana.
Na ikiwezekana siku nyingine tutaandaa kipindi cha moja kwa moja ili wananchi nao waweze kupiga simu. Nasema asante sana watazamaji kwa pamoja nasi.
Pamoja sana sana.
Tulikuwa tunatazama rasimu ya katiba mpya, baadhi ya hoja ambazo zimekuwa zikijitokeza na Bwana Humphrey Polepole kama mlivyosikia alivyoweza kutoa ufafanuzi kwa kadiri ya uwezo wake. Basi hadi kufikia hapa kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hakina la ziada kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa David Ramadhani. Tunawatakia utazamaji mwema. Asanteni na kwaherini.